Karibu nikuwe father. So mimi I grow up in a Christian family, by the way.
Umejiita mkutano.
Na mimi ni Mcatholic.
By the way, wacha nikwambie TikTok for the first time nimeona Diana Rose leo ameongea sense leo.
Mimi So Jennifer, umoja kitu mulifanya makosa ile, do you know people watu wanajudge kwa nini? Ile story ya waganga wa Mombasa, hiyo ndio kitu iliwauza. Hiyo sahi hata kama hujaroga mtu hata sema umewaroga. Umeona? Do you regret that by the way kwenda huko? Na mwenjua kwa waganga uendi kama wewe sio mganga.
Of course.
But keep people fucked up. Mimi kuna wimbo inasema okosa fucked up. Na watu wanakuja na watu wanaenda kwa waganga. Wa TikTokers. Hata Janabi juzi alienda kwa waganga, kwa mganga. Janabi huyu Janabi Junior. Sijui nasikia walikuwa na kwa mganga na nani. Kuna dema alikuwa peleka kwa mganga. Lakini wacha nikwambie Julie Jennifer. Mmoja mia come to realize some people uganga work for them. Kuna huyu msichana alikuwa msamba msamba, alinona mpaka kanunua gari na wanaendaga uganga na Janabi.
Mgani huyo?
Kuna huyu demo, hebu nitatafuta jina yake. Nataka kummention, alinitumia 5,000 juzi. Wanaendaga uganga na Janabi. Eh, Janabi anaendaga kwa waganga. Niletewa chai yake. So Jennifer, wacha nikwambie Jennifer, umejua hata kama mnajifanya strong kwa hii app, mimi have been on this app.
So, unataka kusema mimi Nyakwar pia ni waganga?
This app sometimes mtu anaweza kuambia kitu kingine, ukifunga hii live unaenda kulia tu ndio ulale. So msijifa, so mimi nimesema tu kama tuachie, ni Mungu ndiye anajaji.
Mwanadamu sasa, binadamu anakujaji kaa nani sasa? Why should binadamu akujaji?
Aya Jennifer. Aya ya pili Jennifer, look at this guy. Umeona yule jamaa ya kwanza? Just call him. Have a talk with him.
Haya Uma.
Nani? Just call him, have a talk.
Sorry?
Umeona yule jamaa ya kwanza? Have a talk with him.
Kwani kuna jamaa wangapi Malisafi? Hatuna jamaa ya kwanza.
Ule wa kwanza, ule kijana, ule 26 years. Mimi Jennifer nenda kwambia sasa
Nani amesema Kish ni wa 26? Ya Kish is 28 years guy.
Ndio nasema ule nyama ya 5 million, please just call him, have a talk with him, please do that. Umoja wachusi wa wanaume pia sio poa.
I missed you too Auma. I'm okay.
Umeona? Majusi ya wanaume pia sio poa. So just call that guy, have a talk with him, please. Alafu pia Jennifer, mimi sikusikia poa ukitusi nani? Ukitusi ule jamaa ya jana. Nani alitusupport mazee, alikuwa anatutumia magift, anaenda round ananitumia na kutumia.
Na kunisupport haimaanishi ukuje ati uwaze pia wewe ati watu wakienda kumwonyesha pia wewe ni mmoja wao.
Ah, Jennifer, eh?
Wacha nikwambie pia yeye alinitukana kwa simu, usisahau. Huo naongea kitu ambayo umeona kwa air. I'm talking something that is on my phone. Huyu ni mtu akuja kuniita malaya, alionea malaya wangu wapi yeye na anijui anything.
So pia alitusupport, mimi nilisema tu ndio ule Afro alikuwa anatusupport.
Yeye mwenyewe ndo alianza matusi kwa VOO TV. Mi sikuwa hadi nime
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Damu hatuwezi piliza. Kama walifanya kweli, tuachie Mungu. Kama wakufanya, Mungu awasamee. It's enough and it's going too much and let them rest, guys. That is what I come to say today. No matter what you hate them, no matter what you do them, please. Kama wewe ni kwa gift ya Nyakwar, kama ulikuwa gift ya Jennifer, please just go support them. Na tuachie Mungu ndiye ajaji watu kwa hii dunia. Tuachie Mungu akuwe the judge kwa hii dunia. Tafadhalini. Enough is enough. And guys, the more we entertain this thing, this issue of Jennifer and Nyakwar, the more people will come. Hata kama mtu alimtumia 5 bob, will come kutafuta attention. That's the reason kuna huyu jamaa alitokea, huyu hapa from Msuka. Alijitokezea tena. And the more we entertain this, how many people wamegive Jennifer or Nyakwar? There are many. There are many, wengine walizako sana and they will come kutafuta clouds. And guys, please, Let us respect humanity. To respect humanity, no matter what you hate someone, no matter what you troll someone, let us, when it comes to bullying or trolling kwa hii app, no one is strong. Hata sisi sometimes tukifunga hii live, tunaenda kwa bedroom tunalia. Because mtu anaweza kuambia maneno zingine hata wewe, hata satani hapendi. So mimi nataka kusema kama alikula 5 million, up to her. Na mimi nilikuwa naambia Jennifer as a sister, I think you should look for that guy. Mwambie tu that guy, mwambie tu this and this is already happened, let us focus. Kurudi chini haina shida. That guy alikusaidia. Alafu Jennifer, wacha nikuchanue siku moja. Out, nani ananipigia? Hello. Hello. Mzuri. Salamu ni moja. Sasa kusema mzuri. Nikublock ama? Si nimesema mzuri, unanisalimia mara ngapi? Wacha nikublock. Just 1 minute. Wacha niweke hii simu do not disturb, ndio watu wani stress. Naona watu wananizoea hapa. Do not disturb. Ya, wacha niweke flight mode. Aya, so Jennifer, that this young guy ako in pain. Mimi naona tu Jennifer. Alafu Jennifer, wacha nikwambie kitu moja niliona jana, you are very stupid. Hata wewe wacha nikwambie. You are very stupid. Mtu amekusaidia, usiai tusiana na huo mtu. Mtu amekusaidia mahali, hata kama anakuinsult aje, nyamaza. Don't open your life to try to prove a point. You will lose a lot of things. How many people wamenitusi, wamenisaidia, wamenitusi? Mimi I don't go there kuanza kunini kuargue na them. Don't open your life to prove a point, Jennifer. You will lose a lot. Jennifer. Msaidia kitu kidogo, wacha kumtusi. Usifungue live uanze kureason na yeye na alikusaidia. People watatoroka, Jennifer. Haifanywagi hivyo. Mimi wangapi wamenistruggle, wamenitroll hapa? Usai Roch alinitroll mara ngapi? Uliniona hata nikifungua live nikitroll Roch? Mimi number one sifunguliagi. Mimi number one, mtu amenisupport mahali kubwa. Hata chai yake kuje kwangu na normal song. Chai ya Queen Mami lilikujia juzi hapa. Queen Man, chai ya Queen Mami lilikujia. Na nikawapigia simu wamesolve kwa WhatsApp. Na story ikaisha. Na nikamwambia Queen Mom, try to solve this issue. Hii kitu itakuaibisha hapa tukileta kwa TikTok. Na walisolve kwa WhatsApp. Na story ikaisha. Waulize, ulize Queen Mom. So Jennifer, usiwahi bisha. So umesikia mimi nawaambia? Jennifer, unaona vile Nyakwar alibehave? Usiai insult mtu alikusaidia tafadhali. Don't ever do that. Hata kama ikusaidia 5 bob, usiai fungua live kwanza kumtusi. Remember alikusaidia na hiyo pesa ilikusaidia mahali. Suka alikusaidia na hiyo pesa ilikusaidia. Haya. Hapa special Salona. Naona tu watu wanakumita hapo wanakupiga na wewe picha. Kwani mimi nilikosea wapi?
Queen A, mimi nataka Queen A yuko wapi Queen A?
Huyu nini, huyu gifter yetu. Naona kila mtu anasupport kama is support. Kwani Salona mimi hata mimi si handsome?
Naweza jidunga tu mzuri, nikuje tu, eh? Yeah. Sasa kama una meet wenye wanaendeza kadudu. What about Salona? Guys, kama umejua Salona, umwambie tu hata mimi nataka tuende dinner. Yeah, tuendeni dinner, eh? Tukae sitaki kusema. Yeah, sisi ni business class. Eh. So kuna mahali namuona kwingine na sitaki kusema. So Salona, mimi maybe English Point ama Karen, tusimeet mahali Omondi ulimeet na wewe. Hiyo sasa utaloa myself. Salona, tusimeet mahali Omondi alisimeet. Murekodi hii kitu mutag Salona. Ama mzae naye live. Mimi asimeet na mimi mahali Omondi. Salona, namuona kila mtu anameet Salona hapa jamani. Kwani mimi nilikosea wapi? Si hata mimi ni TikToker. Ama sio mimi sio handsome? Eh? Si hata mimi naweza kuja hapo na Novi na tumeet. Eh. Hata mimi naweza kuja na Novi hapo. We have a talk, we have dinner. Niliona wewe ni business mwenzangu, wewe you are business lady mwenzangu. Yeah, we can go and have a dinner or breakfast. Ikisiri tuende yogurt date, unaelewa yogurt? Yeah. Eh, mimi flavor yangu ni vanilla ya yogurt. So we can meet there. You tell me about business. You can talk about business. Mi sitongozagi magifta. Yeah, sijai hata date gifter. So we can meet to talk pia about business. So watu kama Omondi uliongea ulidiscuss nao nini jamani? Anyway, maybe mnajuana kutoka kitambo. So Salona, acha. So nimeona amemeet kila mtu akina Anabenta. Kwani rada mimi? Mbona mimi hajai niambia we have a dinner? Ama mimi hanipendi guys. Yeah, so nilimwona in person by the way kwa matanga. Sikutaka kusema mjua maybe sometimes pia sikutaka kuongea sana. So Salona, anaitwa Salona, si ndio? Kale kadem ka brown karembo hivi. Ya, mwambie hata sisi tuna nimeona amemeet Omondi, amemeet Anabenta, amemeet haya. Tunaendelea. Timaliza tunano. Nani? MC Chris. Siku hizi unaanika mpaka mapaja, uko na rada gani? Kuna video ya MC Chris amepost hapo. Kwani MC Chris rada? Unaweka mpaka paja yako, watu wanaona. Guys, wacha nionyeshe hiyo video. Nilikuwa kapilka pilka. MC Chris. MC Chris. Kuna video MC Chris mpaka nashangaa urada. MC Chris. MC Chris Kirubi. Uko wapi? Ni huyu. Guys, hebu wanaume, ngojeni kidogo tu. Mbona ama namsuku MC Chris rada? Kuna video ya MC Chris nimeona akilala kwa kitanda, akikaa chini anaonyesha paja yake. Nashangaa rada. Iko wapi hiyo video? Kwani ako na account gani? Hebu nitaona ninaonyesha. Anyway, Omondi na Boscat guys, leo I was making things ndio maana I was making a lot of things ndio maana nimekuja live later. Alafu pia I'm tired like fuck. Kuna business yangu inafaa ianze kazi kesho. So I was making, aya. I want to talk about Omondi and Boss. Mbona ni kumoto leo? Eh? Ngoja nikwambie mimi ni bully mkubwa sana. Mimi hamnijui. Mimi hamnijui, ulizeni akina Nyako. Mimi ni bully. Kama mtu ameshikwa, Karibu 10 times juu ya bullying, defamation cases ni mimi. Nilirudi chini. So wamepigana wamefika wapi? Umoja hao ni ma idol wa wawili. Boscan anasema Omondi, umoja leta reason. Boscan na Omondi wako the same WhatsApp group. Boscan anafanya kazi wapi? Boscan hata hana kazi, anafuatilia wanawake wa Kenya left right and center. Boscan anakona kazi wapi? Anaambia Omondi ni shoga. Omondi atisa ako na mtoto. Boscan si alikuja hapa akisema bibi yake na mtoto wake amekufa. Usaiona kaburini? Usaiona kaburi ya baba bibi yake? Double standard bwana. Wacheni double standard. Hao watu the same WhatsApp group. Wakipigana watandikane wauane. Omondi na Boscan the same WhatsApp group. Boscan anatusi Omondi. Boscan ametusi Omondi ati Omondi analala kitanda inuliwa na malaya. Huu Boscan si alifuatafuata si hata pesa ya Chebo ndiye ameenda nao vacation. So iko wapi tofauti na Boscan na Omondi? Boscan si pesa umefuata unalamba mtoto unasulamba mkundu ya mwanamke hapa. Chebo. Ndio at least round hata umetoka kwa ile nini. Boscan, since I knew Boscan hajaienda vacation until I meet Chebo. Sasa anakuja kutusi Omondi, siji. Wacha nikwambie guys, wacha tusimuona vile mnatusiwa vibaya. Kila mtu atafute kazi bwana, mtafute kazi yenu, mjipange na pesa yenu. Usaona nisikia mimi nimewekwa. Mimi siwezi wekwa. Mimi siwezi wekwa. So nasema Boscan na Omondi wako the same WhatsApp group. Wacha wapigane. Boscan, you are not special. You are a foolish, you are foolish. Hata Omondi amekushinda. Boscan is a full of shit. Eh? So hawa watu wote wako the same WhatsApp group. So Boscan, don't think like you are special. Wewe na Omondi mmefanana. Since I know you Boscan kwa hii TikTok sasa ni miaka ngapi? Hujawahi enda vacation. Hujawahi enda vacation until you meet Chebo. So we pia unatahuriwa na mwanamke. Alafu guys, nilikuwa naomba Omondi alidate Spirit guys. Mimi nasemaga tu za ukweli. Omondi alidate Spirit. And Spirit ni ex ya Omondi. I think mkitusi Omondi, wacheni na Spirit. Huyu mwanamke hata hana drama. Ako na mambo zake. Si ndio guys? Why are you involving story ya Omondi? Mnatusi mpaka Spirit sijui ako na sura gani, nini? Spirit hata hana drama. Si mwachane na Spirit please. Omondi mkitaka Omondi ako na Liz. Si mcharaze Liz. Why involving Spirit? And Spirit was supported tu ya Omondi, alisupport Omondi. Omondi si alikuwa na kitanda, alikuwa na kunguni. Ati Spirit akikuja akamulia kitanda. Si kitanda ya Omondi ilikuwa na kunguni. Spirit akatiza akimchange maisha yake kidogo. So please, mimi na beg. Mkisolve Omondi, please wacheni kuisolve Spirit tafadhali. Sasa mimi niko live na wewe unanitumia kuma ya mtu. Hii sasa ni kuma ya nani? Spirit akinyonga. Mimi nimechoka. Hiyo ni Spirit akinyonga. Nilishaona hiyo. Aya, so guys, I think tuache story ya kuinsult Spirit. Spirit ni ex ya Omondi, walisaa wachana. Tuache kuminsolve. Aya, mambo ya Omondi na Spirit wacha watandikane. Omondi na Spirit wacha watandikane. Aya, nilisikia Geoffrey akatusi Nyako anahamahama. Geoffrey, wewe umekaa kwa 3 years kwa nyumba ya dogi, nyumba sana nyumba ya dogi, mbona huhami? Mtu anahama ako na pesa. Geoffrey, mtu ukiona ni hamahama, that person has money. Huyu Geoffrey umekaa kwa nyumba inatoshana na thermos. Mbona huhami? Eh? Unatusi Nyako anahamahama. Wewe sahi 3 years since I knew Geoffrey. Amekaa kwa nyumba imetoshana za jeneza.
Mbona yeye hahami? Ukiona mtu anahama, that person has money. Anyako anahama kwa nyumba kubwa. Sis, Joffrey amekaa kwa nyumba yetu sana Jenesa. Sasa wewe uhame. Joffrey, sasa wewe uhame. Eh? So mimi nashangaa why you guys keep judging people here, judging people left and right. Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Mimi nashukuru Mungu. Mungu aliniweka nimeishi mahali TikTokers, hata kama mtu amekujua ako na heshima zake. Mi hao maneighbour zangu hapa hizi mahome. Wamenijua, they know me. Imagine. But even I never knew they know me. Tukikutana hapo kwa parking hapo nje, they know me. Tuna behave. Huu Salona mnaona hii. Nilimwona mahali kutoka kitambo. Na siwezi kuja kusema, "Oh, niliona Selona, sijui amefanya nini na nini, sijui amefanya nini na nini." Inaitwa class. Kuna class ukifika una behave. Huu Salona namuona kutoka kitambo sana, mmoja ajui namjua. So, class, kuna class ukifika uwache umbwakni. Eh? So guys, tuache kila mtu na maisha yake, na mimi peke yangu ndio na mind maisha za watu hapa. So Boscan, fix your life. Wewe hata Omondi is better than you. Boscan unahangaika, kubali. Boscan unahangaika, accept. Ulikuwa unacon watu Facebook, unacon watu wapi? Boscan, you are struggling with life. Wacha kujifanya uko class yoyote, you are full of shit. Tofauti yako ni Karembo, ni Karembo ni shoga. Wewe pia ni shoga mwingine. Boscan, you are struggling. You are struggling. Wacha kuinsult Wakenya left, right and center, and you now Wakenya at least since I knew you Boscan, sijawahi ona ukienda vacation. Cheboni, huu mke wa Kenya unadharau. Cheboni amekusupport ukaenda vacation. Boscan unahangaika. Wacha kujifanya uko class. Wewe ulikuwa conman huko tu, Boscan si alikuwa conman. Mpaka Sari akasema Boscan anajifanya yeye, alikuwa anajifanya ati yeye sijui alikuwa anajifanya brother ya Masipeto ama Sari. Akiibia watu, akicon watu huko Facebook. So anajifanya hapa anako class. Boscan uko na class gani? Mwenyewe mi guys, mimi nashangaa sometimes najiuliza. Mko na class gani sometimes ukijisikia hapa? Wewe wako ajifanya class akina Cyril Gabriel walikuja hapa Obianyore Lela wakinyonga. Walikuwa wanajifanyia hapa nimeishi mansion. Mansion gani na ulikuwa umerecord ukijinyonga? Wacha nikwambie comment section. You guys are better than those motherfuckers. Hata you are better than me. Some people here are better than me. Moderator, utakosana umbwa hii. Mtu amepanda huyo, huyu jamaa alaniwe. Bado na address the nation, tukue na heshima. Time ya kupanda watu kwa guest, drop that motherfucker. Nani umepandisha hapa na address the nation? Hebu drop huyu. Nani amempandisha? Na address the nation, wewe panda panda watu. Huyu ni nani? Time ya kupandisha watu nitakwambia tu pandisha watu. Kiherehere ya nini? Mtandao unakuwa ni mtandao. Oh, ni mtandao. Mtandao unakuwa kiherehere kama sauti ya kwanza. So why ni address the nation? You have to respect this podium. Unataka kusema nini? Haiwezi tulia mpaka nimalize. Unakuwa na heshima, kuna time ya kupandisha watu. So guys, I want to say this thing. No one is special kwa hii app. Kila mtu anahangaika. Kila mtu anahangaika kwa hii app. Buda sikwambia yeye ni special Boscan. Unateseka, except ulikuwa una con watu. Except ulikuja ukadanganya Kenya umekufiwa na bibi na mtoto. Wakenya walikutumia pesa mingi sana kukupigia pole. Tujawahi ona kaburini ya bibi yako na mtoto. Nilikuja kuongelea hapa kila TikToker walinijudge. Na mimi nini nikimonda. Wakati Boscan bibi yake alitukuja hapa kukudanganya ati bibi yake na mtoto alikufa.
Mimi nilimkana, nilimtusi. Si mulikuwa the whole TikTok. Mimi ni Kemonda. Na nilisimama peke yangu na bado niko kwa hii TikTok na hakuna mahali naenda mpaka nikufe. Mimi nilisema hakuna mtoto ya Boscan amekufa. Si nilikuwa nasema ukweli? Mlinitusi hapa Reference Center. Mnakumbuka? Si mlinitusi hapa Reference Center? Nilifungua hii podium yangu hii nikasema Boscan wacha kudanganya watu. Mpaka nikasema ni sherehe kubwa sana. Mlinitusi hapo kwa hii TikTok, Wakenya wenzangu mlikuwa against me. Nilikufa. Nilikufa. Wewe mimi ni Kemonda. Mimi huwezi niambia. Mimi si mtu ya kusikwa naenda kuchangiwa. Mimi si mtu ya kusikwa naenda kuchangiwa. I have a very rich friend bana. Na pia ikinilemea sana sana natoa pesa yangu najitoa nayo. Mimi si kama kina Kolo wanachangiwa wakishikwa. Defamation case zangu ziko kwa Kenya Police sijui kama 10. Mimi si ulizana akina Richard. Alija tumepelekana mpaka kotini tukaenda nalo, mpaka kotini mpaka kesi kaisha. Mimi ni Kemonda. Wakati Boscan alikuja wadanganya watu mtoto yake na mimi akakufa mkambelieve. I came here to address the nation. Mkasema oh Malisafi oh sijui nini. Mbona kila mtu alikuwa against me and I didn't fucking care. Mimi ni mtu naweza kuja hapa nichape mamangu au brother yangu. We, what about you? Aya, ile vita ya Boscan no Moon nani aliwin? Uliona winner ni nani? Uliona winner ni nani? Nani aliwin? Nani aliwin? Nani aliwin? Nani aliwin? Scholar ni nani? Scholar ni nani? Who is Scholar? Guys, aya, Jennifer ndio huyo nataka kumhoji. Guys, I want to watch Jennifer but be nice. Jennifer, hebu acha nilete kiti. Wacha nisukume podium huko.
Aya.
Hii ni kofia nani? Ah. Ni kofia Seri Seri anavaga nywele kichapa. Nywele inachapa na niko na salu.
Opulence. Eh, nimechoka. Hi, Sir Kevin.
Eh?
How are you?
Hii ni kofia ya Seri Seri anavaga nywele kichapa. Imagine nywele inaacha inachapa na niko na salu.
Hi, Boy. Nimerudi, nimerudi. Sahi. Nimerudi sasa.
Jennifer, mambo?
Ni mpoa sana.
Uko poa?
Hadi nimevaa wig, nilikuwa weka vibaya na kofia.
Eh.
Yeah.
Jennifer, umejua next time kuna skeleton niliona, sijui anaitwa nani ule skeleton. Niliona pia amejitokeza. Next time usianze kuargue na huo mtu. Umeona hata mimi kuna watu, kuna wa cheap product juicy waliapishana kuniprovoke. Mimi nikawasimia taya. So maana hiyo story ilienda hivyo. Walikuwa wanataka kuniprovoke.
Lakini saa hii tunavaa tujifunze pia na lesson yako. Si wewe last time hata hakuna mtu alikuwa anakukaribia, ulikuwa unakaa na viewers 600.
Eh.
Wakati ulikuwa unaambia yangu umetukana magifters.
Ehe, yeah.
Eh, imekuwaje leo umetutetea?
Jennifer, umejua I call myself a late meeting. Nimeona mtu amenipigia hapa anasema umenilipa. Kwani Jennifer wewe umezanilipa pesa ngapi? Wewe unajua watu wananilipaga kweli?
Ma no, sijakulipa. Si utoe message. Hata sijui the last time hata mimi na wewe niliongea ilikuwa ile siku
Yeah, so guys, umejua Jennifer, by the way, I call myself a late meeting and I ask myself, what about this allegation those ladies wako innocent? Umeona? Alafu pia mimi ni Mcatholic na nimegrow in a Catholic, karibu nikuwe father. Kama singekaa kuna msana mwingine alinitombaga ya kwanza, ndio maana nika change mind. Nilisikia utamu ya kuma nika change mind. Nikasema wala Jennifer, mimi nilikuwa nataka kuwa father. Guys, si uongo, mimi karibu nikuwe father. Nikapata msichana mwingine alinitomba. Hiyo siku that was my first munyandusi. So mimi nikapanda juu. Kumbe nilikuwa nafikiri nasikia utamu, kumbe nakojolea. Akanisukuma huko, unanikojolea. Ukojo. Mimi nashangaa nilikuwa na sport ama nilikuwa nakojoa.
Kwani wanaume hu squat?
Nashangaa sasa ndio nakumbuka.
How was it?
It was full of shit. So mimi karibu, by the way, mimi karibu nikuwe father. So mimi I grow Up in a Christian family, by the way.
Umejiita mkutano.
Na mimi ni Mcatholic.
By the way, wacha nikwambie, TikTok for the first time nimeona Diana Rose leo ameongea sense leo.
So Jennifer, umoja kitu mulifanya makosa ile, do you know people watu wanajudge kwa nini? Ile story ya waganga wa Mombasa, hiyo ndio kitu iliwauza. Hiyo sahi hata kama hujaroga mtu hata sema umewaroga. Umeona? Do you regret that, by the way, kwenda huko? Na mwenjua kwa waganga uendi kama we sio mganga.
Of course.
But keep people fucked up. Mimi kuna wimbo nasema okosa fucked up. Na watu wanakuja na watu wanaenda kwa waganga. Wa TikTokers. Hata Janabi juzi alienda kwa waganga, kwa mganga. Janabi huyu Janabi Junior. Sijui nasikia walikuwa na kwa mganga na nani. Kuna dema alikuwapeleka kwa mganga. Lakini wacha nikwambie Julia, Jennifer. Mmoja mia come to realize some people uganga work for them. Kuna huyu msichana alikuwa msamba msamba, alinona mpaka kanunua gari na wanaendaga uganga na Janabi.
Mgani huyo?
Kuna huyu demu, hebu nitatafuta jina yake. Nataka kumenzo na alinitumia 5,000 juzi. Wanaendaga uganga na Janabi. Eh, Janabi anaendaga kwa waganga. Niletewa chai yake. So Jennifer, wacha nikwambie Jennifer, umejua hata kama mnajifanya strong kwa hii app, mimi have been on this app.
So unataka kusema mimi ni Nyakwari pia ni waganga?
This app sometimes mtu anaweza kuambia kitu kingine, ukifunga hii live unaenda kulia tu ndio ulale. So msijifa. So mimi nimesema tu kama tuachie, ni Mungu ndiye anajaji.
Mwanadamu sasa, binadamu anakujaji kama nani sasa? Why should binadamu akujaji?
Aya Jennifer. Aya ya pili Jennifer, look at this guy. Umeona yule jamaa ya kwanza? Just call him. Have a talk with him.
Haya Uma.
Nani? Just call him, have a talk.
Sorry.
Umeona yule jamaa ya kwanza? Have a talk with him.
Kwani kuna jamaa wangapi Malisafi? Hatuna jamaa ya kwanza.
Ule wa kwanza, ule kijana, ule 26 years. Mimi Jennifer nenda kwambia sasa
Nani amesema Kish ni wa 26? Ya Kish is 28 years guy.
Ndio nasema ule jamaa ya 5 million, please just call him, have a talk with him, please do that. Umoja wachosi wa wanaume pia sio poa.
I missed you too, Auma. I'm okay.
Umeona? Machozi ya wanaume pia sio poa. So just call that guy, have a talk with him, please. Alafu pia Jennifer, mimi sikusikia poa ukitusi nani? Ukitusi ule jamaa ya jana. Nani alitusupport mazee, alikuwa anatutumia magift, anaenda round ananitumia na kutumia.
Na kunisupport haimaanishi ukuje ati uwaze pia wewe ati watu wakienda kumwonyesha pia wewe ni mmoja wao.
Ah, Jennifer, eh?
Wacha nikwambie pia yeye alinitukana kwa simu, usisahau. Huo naongea kitu ambayo umeona kwa air. I'm talking something that is on my phone. Huyu ni mtu akuja kuniita malaya, alionea malaya wangu wapi yeye na anijui anything.
So pia alitusupport, mimi nilisema tu ndio ule Afro alikuwa anatusupport.
Yeye mwenyewe ndo alianza matusi kwa VOO TV. Mi sikuwa hadi nimemtukana hata.
Na Jennifer.
Na kitu ya pili ukiniambia nipigie Steve, nitafute Steve nipigie simu before aende akapeleke hiyo mudomo yake kwa VOO TV. Kwani hakuwa anajua kuna namba yangu ama kuna marafiki zangu anaweza communicate?
Mkono ni yakupeleka kwa dhambi, kata hiyo mkono. Mbona why are you mbona una associate na watu wa waganga? People wamependa uganga, things like that. People like Margaret.
Nani wa mganga? Nani?
Margaret. So mulikuwa kwa Waka Waka Mombasa. So that's the thing, people wanakujaji hata kitu hujafanya, people will judge you.
Aya, wacha nikwambie. Sahi people will judge you, then tomorrow will be another person. Leo pinch ni yangu, sasa imefunguliwa leo pinch ni yangu. Uteseke, ulie, ukonde. Kesho yake itakuwa pinch ya mwingine. Kesho yako itakuwa wewe. Kesho yako itakuwa mwingine. Yeah.
But uokoke tu, Jennifer.
Niombee.
Suokoke tu, mimi sijui kuomba. Suokoke tu, mimi nitakupelekea Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako mtukuse, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Liswa. Mungu ali Jennifer, uko na mtoto please, na uko na mtoto wanaume, tafadhali.
Enda uombe ule jamaa ya 5 million msamaha. Najua huwezi regeza hizo pesa, lakini go apologize to because you unataka kudrop. Ai. Mbona watu wanaogopa ukweli? Mbona watu wanaogopa ukweli? Ana drop ya nini sasa? Kwani umejua hizi vitu unafanya ndio watu wanasema wewe ni mchawi basi. Nimekwambia tu enda uombe jamaa nini msamaha. Those are the people uko na mtoto. Na Jennifer sitaki kuleta mtoto condition ya mtoto wako hapa. Mtoto yako ako na this, anyway. Jennifer. Chini nifunge mdomo yangu.
Kama ni kwangu tu. Iko chini sana yangu.
Nyakwar. Mi napenda vile nyamaza. Na vile umekimya and I like that. I have a request. Unaang. Unaang. Unaang.
Na ni mimi ama wewe?
Go to talk to Jennifer. Mimi nakuomba ongea na Jennifer, ongea na ule kijana they have peace. Ule wa 5 million. Wachana ule wa juzi. Umeona machozi ya wanaume waindagi hivyo. Cause that guy is feel like I talked to that guy yes.
Mwanamke pesa.
I talked to that guy.
Mwanamke yote pesa.
Eh?
Hoja kula mwanamke yote pesa.
Mimi sijai date, sijawahi danganya mtu na mapenzi ni mkule do. Maisha yangu yote.
Oh.
Ya sijawahi.
Sasa ukinipenda unipe pesa.
Umejua that guy feel like Umejua Jennifer, that guy no Nyakwar.
unipe pesa venye unapata
Nyakwar, please, you are a big person on this.
Ndio nakwambia si wewe pia unapeana bibi yako ATM. ATM.
That guy feel like Jennifer use is art for fun. Umeona?
Na unajua watu wanaenda kurudiana one week. Nitakwambia hapa kwa TikTok. You know one week hata hii wiki haitaisha na utaniambia nitakuja kukuambia.
But talk to Jennifer atafute huo jamaa.
Huwezi talk to Jennifer, jamaa anaenda kujirudia hii wiki tu. Si miko na wewe hapa nakwambia.
Mganga amewaambia hivyo.
Tena anaenda kurudia akiapologize kubaya sana.
Mganga aliwaambia.
Tena hata ameanza kukupiga simu. Ni venye Jennifer anakata. Haina shida hata we umezaa, hata huyu mtoto wako siku moja atakuwa tu kwa waganga. Chochote unafanya kwa mdomo yako kuambia watu, jua hata huko na mtoto anaenda tu kwa waganga.
Na nyinyi mnafanya mnaendea watu watoto wa watu kwa waganga. Mbona mko na watoto?
Eh.
Si kila siku moja
uganga yangu ingekuwa naweza kukutoa makende. Hii uganga yangu kama naweza enda uking'oe makende kuweke kwa kichwa naweza shukuru sana. Juu hata nakuchukia vibaya sana. Ni venye sina uwezo ya kukung'oa makende nikuweke kwa kichwa.
Oh. Kwa hiyo umenichukia.
Yaani unakaa tu mafi mbele yangu.
Okay.
Kabisa. Ningekuwa na hii uganga. Makende yako saa hii ningeweka juu ya kichwa. Umenichosha by the way. Umenichosha sana.
Ati yako ni mwizi.
Nani? Sandra. Sandra, mambo.
Poa, Malisa, oh, Malisafi.
Hi, how are you?
Naenda kutombwa.
Unataka kutombwa?
Naenda kutombwa, nimepata date.
Umepata date na nani? Joffrey. Bado Sandra, Sandra.
I miss you.
Ulisema mboro ya Joffrey haifanyi.
Ulisikia Jennifer aliiba 5 million ama kwesi?
Hey.
Hi mama, hi tati.
Na mimi nilikuwa naongea na yeye hapa akaanga akaenda.
We Mutheu, hebu nitumie ship yangu. Mutheu. Activate the ship.
Malisafi ulitombwa na mwisho lini?
Eh?
Aona kama ipo. Mutheu. Turudi Mboka.
Ulichombana mwisho lini?
Kwa nini?
Because
Ati Malisafi umesema mtoto wangu ako na disability.
Hey, nani amesema swali?
No, Masafi hizi kuna watoto.
Guy.
No. Hiyo nayo ni uongo. Simtetee lakini hiyo ni uongo.
Nimesema tu uko na watoto pia. Guys, nimesema vitu kama hiyo swali hapa.
Mimi nitakusupport Malisafi.
Mimi kwani mimi nina watoto ngapi? Si niko na kijana mmoja.
Guys, swali, you guys
Comment section wanasema umesema mtoto wa Jennifer ako na disability.
Mimi?
No, eh.
Amesema Jenny hao walisema hapa.
Guys, nani Jennifer? Mimi sipendi kama nimesema siwezi kata.
Comment ninaandika Malisafi.
Ndio nasema Nyakwar. Nyakwar. Kwani mganga alikwambia ukuje unini salt?
Unajua kuna kitu nimegundua siku hizi watu wanakutukania mpaka mtoto ndo ulete kwa kamera.
Nyakwar huwa ni mchawi. Nyakwar nisalimie, unanichukia siku hizi.
Ulete familia yako kwa kamera.
Roho inaniuma.
Mimi sisema kitu, sijasema kitu kama hiyo for sure.
Kuna wakati nilitukanua mtoto mpaka nikamleta nikampost mpaka nikaambiwa ni delete picha za Liam.
Sijasema, lakini Jennifer, hiyo naye sijasema. Hiyo no.
Liam wangu hajawahi hadi kuwa na disability hivyo zi mzaa kama kuna shida yoyote kwa kimwili
No. Mimi hiyo no, mimi hiyo no sijasema. Wacha kutafuta hizo pusi kama hizo sijasema for sure. Wacha na watu.
Comment section.
Ani watu wa Boscan. Simikuwa na tusi Boscan. Sandra mambo, hebu tukuone vile umevaa.
Ndo huyu mtoto wangu, ndo huyu kijana wangu. I have a very cute baby.
Charlie.
Sandra hebu tukuone, songa nyuma.
Very cute and handsome.
Guy, unaenda kutombwa?
Doggy style.
Eh?
Doggy style.
Unaenda kuwekelea doggy style, kusetia doggy style.
Leo ndo ile siku ya kushika mimba ni leo. Naenda kuchoma mpaka nishike mimba.
Na sasa ile ulija Jofu ulitoa.
Hata hii pia nitatoa. Mimi nikipata mimba narudisha back to
Huyo Sandra ulikuja hapo kuwa na mimba kubwa sana by the way. Hapa kwangu.
Hiyo sio siri, ni lifestyle.
Menes amesema umesema.
Ah.
Ai.
Wacha na Menes. Menes mmoja ni enemy wangu, anatoa mkulu mwanaume amenona ananuka mafi.
Ah,
Hey, unakanyanga Menes.
Menes ananuka mafi. Menes anakalia kunuka mafi.
No, Malisafi please.
Sasa anasema mimi nimesema saa ngapi hapa?
Menes hajasema hata huyo Jennifer ni muongo. Menes amekwambia saa ngapi Jennifer shwari? Na?
Menes mmoja bibi
Nani Malisafi Pesh Musau maadui mnajileta tu kwangu nyi wenyewe kwa wenyewe. Wewe umekuja jana umetutukana na Nyakwar mpaka asubuhi kafika. Sasa hivi unakuja kuniambia ni ukweli Jennifer amesema. Pesh Musau, I don't need your answer, thank you.
Pesh Musau, guys, nimesema saa ngapi guys? Hiyo nani uongo Jennifer? Let it record by the way for sure.
Unalala ukitukana mtu, unalala ukitukana mtu, alafu unakuja kujileta kwa live yake eti kuja kuniambia huyu mtu amesema.
No, siwezi tusi mtoto wako Jennifer. Jennifer, siwezi tusi mtoto wako.
Si hata ili Malisafi anitusi kuliko wewe unitukane.
Siwezi tusi mtoto wako. Nani? Huyo ni Pes Musau Expressway.
Eh, ati Express.
Eh? Eh? Mukuru, Pes Musau Mukuru inaenda sliding kama Eh?
Hiyo nayo hapana. Kigai.
Pes Musau Mukuru umeenda sliding kama umeweka Soru oil. Shwi. Lakini TikTok. Kumbe walinyongana na Big Daddy before wa meet.
Mafuta ya Soru. Hivyo ndivyo mna advertise mafuta ya Soru. Hivyo ndivyo mna advertise mafuta ya Soru haki.
Mukuru ya pesa ni kama imeweka Soru oil. Twi. Hey.
Nyakwara, I love you so much.
Ati mnaongeanga vibaya. Sasa kieneo mimi nimeongea wapi?
Ah, Pesa imekuja hapa, sikuja wewe ni best best.
Nani ameongea?
Eh? Lakini pes mazee ulimwaga Soru oil. Ilienda nywe. Hakuna hata stamp. Bali sasa usatombwa mkundu.
Nitakujaribu lakini naogopa. Nataka pesha nipatie idea.
Eh, nasikia unaanza na mkono ukisonga songeza songeza.
Mimi nilijua kidole cha mkono lilinyamba 5 days.
Ah.
Non-stop.
Nani alikutia?
Mzungu wangu.
Ah?
Mzungu wangu.
Sasa unaenda wapi?
Kutombwa.
Nikasema Jennifer, haya
Hebu ni share. Ni share hello, ni share kwa inbox. Ni share.
Eh, ya kwa leo mkorogo imeshika au kwenda kwa jua?
Achana na Nyakwar wewe.
Unatafuta.
Imeshika bwana.
Si kwenda kwa jua.
Mimi sitaki.
Au umepaka
Amejipondoa usiku Nyakwar ameona
au umepaka zile nini? Au mbona nawaona nyinyi warembo hivi?
My God.
Umepaka kwa uso. Yaani walai mnakaa leo nawaona mmekaa wasichana under 20 years. Jameni. Kwani mimi pia niko hapa Kenya mmekuja kuniconfuse?
Eh, mbona kwa tutoe nini kwako na hizo
Nashangaa. Sandra. Unatoka?
Yaani Jennifer 5 million.
Jennifer sasa yako 5 million.
Jennifer ni tajiri sasa hataki mambo yetu. Napigiwa simu.
Sandra nikuulize unauza Sandra Unauza
Unasema aje? Unatuambia nini maliza?
Chali yangu ananipigia, chali yangu ananipigia.
kuma? Eh.
Yeah. I'm coming.
Jennifer ulikuwa
My Uber is coming in 3 minutes. I'll be there in 10 or 15 minutes.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa na warning?
Sio mimi niko na warning, ni Sandra.
Ni Sandra.
I send you my live location. Why? I'm coming.
Oh.
Why I send you live location? I am coming.
Na hii video, na hii video ya spirit pia mnanichokesha nayo.
I don't
Mnanitumia kila mtu.
Huh? Okay, let me send you live location.
Guys, lakini leo nahitaji pesa, sijui niombe ombe.
Cute lady, nini niko sawa, imagine I'm fine. Hey, hey.
Lakini wacha nikwambie Jennifer na Nyakwar, wacheni kujifanya mko sawa. Amko okay.
No, mimi niko sawa.
No, you guys hamko sawa. Ndio maana nilikuwa nasema
Mimi nikaa nilie. Unaona nikishalia hiyo kitu ndo wanga inanitoka.
Amko sawa for sure.
Ukiwa nilikuwa naumia juu sikuwa nimelia. Ndio hiyo kitu. Sasa hii nimeend live hivyo, nikalia, nikarudi. Si nimerudi kama niko sawa. Mpaka mimi hiyo kitu nilitoke. Bwana mimi niko na damu mbaya.
Lakini hebu nikuulize Jennifer, mko watoto mlikuwa mnaendaka Sunday school? Because mnaroga watu is I top.
So umetuita ukuje utu nini? Utu dhalilishe.
Mlikuwa mnaenda Sunday school?
Ninakwambia hii urogi yangu ingekuwa inaweza.
Nakuuliza Malisafi, umetuita hapa ukuje utudhalilishe kwa kamera ama?
Malisafi asubuhi ungepata mboro kwa kichwa. Umenichosha kwa hii app Malisafi. Leo unaongea ingine kesho.
Ukiwa kwa podium, Nyakwar, ukiwa kwa podium ulikuwa unatutetea.
Nyamaza Jennifer, nyamaza, Tulia kidogo.
Ukikuja utupate mimi na Nyakwar, unakaa ni kama wewe ni adui yetu.
Umetuchosha kwa hii app. Leo umeongea kitu ukasema wewe ni mzazi.
Why you like, mbona usimame na msimamo mmoja?
Hakuna evidence hawa nimeona hawa hii yenye imetokea wakiwa na wachawi. Hakuna evidence Nyakwar nao kama naua. Malisafi kama hii uganga yangu inaweza. I swear naweza amka asubuhi upate mboro kwa kichwa. Utembee nayo ronga yote. Umenichosha kwa hii app. Hiyo naye nimekuambia mbele ya watu. Anasikia tu unaniudhi. Alafu wewe ni duanzi hata masomo huna. Vitu naongea saa hii unatusifu. In the next minute atuuliza ujinga. Wewe hata nikupata mtoto ilikuwa kimungu mungu.
Sasa boro yangu inakuwa kichwa aje shwali.
Saa hii umefungua podium, umeongea sense. Ukaambia watu leo evidence ya kwa kuua.
Malisafi unakaa vibaya na kofia.
Saa hii tena panua hiyo mapua yako kilo 20 tena wabadilisha watu.
Hii ni kofia.
Na nani akwambia leo uvae kofia akakudanganya unakaa msmart.
Eh, unakaa vibaya na kofia Ukai vizuri na kofia.
Nimepata kwa hii kiti nimekaa.
Kichwa yenyewe ni super drum ya 210.
Unakaa kolo.
Umewekelea tena kofia. Unakaa tu damu. Toa hiyo kofia ubaki na hiyo macho ine yako.
Ate mapenzi komando.
Joffrey.
Ate mapenzi komando.
Joffrey.
Hey. No, mwenye uwaja wake kaingia.
Wewe unatusi Nyakwar na mama na wewe umekaa nyumba ito sana na Jeneza. Sasa wewe
Mwenye uwaja wake kaingia sasa.
Naka hiyo nyumba ya Chenesa.
Nasema hivi.
Ndio hiyo nakujibu. Nakaa nyumba ya Chenesa.
Ngoja nikuulize. Unatusi Nyako ana mama na wewe nyumba yako imetosana na Jeneza.
Wacha nikuambie, na mimi si ndio nakujibu. Nakaa nyumba ya Chenesa, pati simu nimeshikilia inaweza nunua hiyo matakataka zako zenye unafungua za kushuka watu si mororo sijui nani anaweza shuka vitu kama hizo. Wewe unanijua vizuri ama unanisikianga? Unajua maisha yenye nakaa? Sio wa Germany unakuja kumwambia ati nakaa nyumba ya Chenesa. Wewe ng'ang'ana kulipa nyumba, mimi siwezi kuja Kenya nianze kulipa nyumba. Nonsense. Yaani manti ikifika unaanza kuhangaika, unaingia TikTok unaanza kukopa kopa watu 500 500 2000. Nonsense. Machoko rahisi.
Sasa machokora so ni tusi tu direct. Mbona tusi kila mtu? So ni tusi tu direct. Mbona natusi kila mtu hata watu wako wana shida na wewe? So ni tusi tu direct.
Simjue hadi manti itaingia mtaingia TikTok. Mwingine ataanza kutusi mwingine ndiye atumiwe pesa. Yaani manti ikifikaga ile stage mnakuanga mmewaka. Mwingine anaanza kuchokoza mwingine. Yeah.
Tulikuwa na Sandra hapa ndiye akatoka. Amesema ati lazima mtu aweke kidole yake kwa mkundu yake ifike mwisho ndio mboro isimame. Sandra amesema hapa saa hii.
Wewe kama hutaki kutomba mkundu, utangoja sana my dear. Hawa mama wote wanatomba mikundu.
Nani hawa?
Eh.
Ulikuwepo?
Kwani hujui?
Sasa unakula githeri alafu uanze kunuka mafia.
Hi, Papi Dave.
Papi J wewe uogopi? Uogopi?
Na Papi Dave vile yako. Hey guys, well. Papi
Nimesikia kwa yao.
Eh?
Hey, Papi Dave, how are you?
Lakini watu waogopi by the way, Geoffrey.
Wamezoea tu, kama ni kukufa ni kukufa.
Watu wanazaliwa siku moja na kufa siku moja. Salimia Nyakwar Geoffrey.
Hai mama mkorogo.
Nyakwar Geoffrey anakusalimia.
Huu ni pretender. Hii sasa ni pesa na target za watu leo usiku. Hakuna mtu atampea.
Hata akitoka hapa najua ataanza kulia.
Sienda alie. Kwa mimi niko Kenya atanikamata. Enda akamata akina Kuru.
Nyakwar ameokoka jamani.
Nyakwar ameokoka. Hajalewa, wacha kunywe to.
No, amekuwa ameokoka. Amekuwa na mchungaji saa hii tu.
Ah, alikuwa na mchungaji. Na wewe utafute mchungaji.
Monique.
Na wewe utafute mchungaji. Jennifer.
Nimeona video huyu akikanyaga nani, nimecheka jana.
I am safe and protected by the blood of Jesus.
Na ile mafuta ilikuwa ya nini kwako?
Mimi hakuna kitu mimi unaweza nispisha nayo Malisafi.
Umbwa hii sweet nini? Toka hapa kwangu.
We mwenyewe, you are not saint, okay? So wacha kutuona hapa kwa kamera kuonyeshana watu ndio gifters wa kuone wewe ndio mzuri na ndani umeoza. Sawa?
Lakini mimi
Wacha kuonyeshana ati jana niliona ati nilikuwa kwa live yako ati nilisikia tumeambia mtu ati Davisi, ati nisema ni gani?
Jennifer, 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 ngoja, Jennifer, wait.
Ati fanyia Nova, ati Novara. Fanyia Novara birthday ya mtoto wangu.
Mimi sio mzuri, lakini sijawahi kanyaga kwa waganga.
Mimi sijaenda kwa uchawi. Kama amekuja ameletea mpaka coins na hajakufa.
Jennifer, Jennifer, ngoja. Mimi sio mzuri na sijawahi kanyaga kwa waganga.
Ngoja wakufe. Ndio ninakwambia wacha kujifanya kwa Tito ati wewe ni mzuri.
Nyinyi mlikuwa kwa waganga. Nasema mimi sio mzuri lakini sijawahi kanyaga kwa waganga.
Wacha kusifu na vitu za ujinga. Thank you, Lady Monique.
Eh?
Thank you so much. Ngojea nyota yako iking'aa inang'aa.
Ndio nasema, si nyota yetu tuling'aa kitambo.
Hata kama imesafishwa, haijasafishwa ni yako.
Ngojea. Lady Monique anatuma gift na atalipa madeni za watu.
Yeah, Lady Monique, thank you so much. God bless you. Oh, thank you, darling. Mwah, thank you.
Haya.
Lady Monique unatuma gift na hujalipa madeni na gari ilichukuliwa.
Madeni gani?
Gari ya nani ilichukuliwa? Wait, gari ya nani ilichukuliwa?
Kwani gift ikuja kugift ndio mnaonanga nini yake? Maubaya zake. Lakini yeye ikuja kwa gift, gift
Lady Monica kuna deni.
Akona deni, alinyang'anywa gari.
ikuja Saa hiyo mali gani?
Alinyang'anywa gari.
Hizo mali gani mbili ungepelekea Joffrey. Joffrey angekucharaza. Angekutusi.
Guys, Lady Monica alinyang'anywa gari kweli ama ni jaba ya TikTok?
Lady Monica kuna Tesla. Alikuwa anadanganya Big Daddy.
Mimi naona ni jaba.
Ai, tunajua story
Alikuwa anadanganya Big Daddy.
Hakuna mpaka mwenye alimsimamia.
I swear.
Mwenye alimsimamia.
Mimi naona ni jaba. Lakini majuu, wacha nikwambie Geoffrey, majuu kunyang'anya watu ni ngumu gari.
Huku Kenya ni rahisi kuliko majuu ni rahisi hata kuliko Kenya.
Ah.
Majuu kama ufanyi vitu mbili in 3 months.
Okaro amekwambia Lady Monica kuna gari yake bado.
Mimi nilikuwa naona ni jaba.
Wachana maneno ya ukali.
Big Daddy mwenyewe wacha nikwambie, Big Daddy can say anything to pin you down. I know Big Daddy. Big Daddy mtu anaweza nyonga hata nyakwara.
Akikubalia.
We Malisafi, nimesikia ukinikanyaga, kwa nini unanikanyaga kusema ukweli mimi?
Sijakukanyaga, nimesema tu mbona unasema Nyako na mama na wewe nyumba yako ndogo hujai ama.
Sijai ama because sitaki kuspend pesa.
Ya, Nyako ako na pesa, wacha ame.
Hiyo ni uongo, mnamdanganya.
Huku ni rahisi kuponywa gari. Okay. But I think Big Daddy alikuwa anataka kumharibia tu jina. Sidhani Big Daddy mwenyewe akitaka kukanyaga mtu can say anything.
Eh, mtu anaweza sema anything.
Ni kama Jennifer vile amekanyaga from Zuka, nimeona.
Lakini Jennifer mnaibia mpaka marehemu. Mmoja nilishangaa, what is shit? Usaipigia Jennifer, usaipigia naye video call.
No, acha nikwambie. Alifungua kamera hapa siku ya kwanza karibu nizizimie. Hebu uliza Opulent hiyo story. Hatukuwahi muonanga, hatukuwa tunamjua. So alifungua kamera akaenda mbele ya roli yake. Woo! Ilibidi nimemzimia kamera. Sikuwahi jua kama ni yeye.
Guy, I think ama ni Nyandere.
And then sasa nikakuja sasa nikamzoeanga kumuonanga. So unaona venye unaona unamuona unashtuka. Saa mimi nikimuona sikuwa nashtuka. Nilikuwa nishamzoea.
Ndio after kumuona hivi ndio umemkulu ka go ahead kumkula 2.9.
We pia umbwa hizi ilikuwa wapi?
Ilikuwa jaba.
Huyo mwanaume amenitukana hata navaa nikanyage proper basi.
Lakini amejua kukanyaga wa.
Sijamalizana yeye anakanyanga wapi sasa huyo? Ni vile Boskana ameniambia niache hiyo tabia.
Sasa Boskani anakupea advice, Boskani pia anahangaika tu. Boskani zakanga this is the first time nimekuona Boskani akaenda vacation na pesa ya Chebo. Boskani na Omondi, wacha nikwambie Boskani ni kwa watu kama sisi tu.
Ah, we na wewe si utuange Chebo kwa mdomo yako. Chebo alikufanyia nini Chebo mpaka alikuletea universe kwa machi yako boss nani Malisafi?
Ndio nasema
Amesema na wewe Jennifer, hii nayo yako ni sympathy. Amesema kama sio pesa.
Kwani lazima ukanyaga Boskani Chebo ayu akue?
Nimesema hivi kama ingekuwa Chebo Boskani angeenda vacation.
Ah, na nyinyi mnatafutanga sympathy ndio mpewe ai. Amesema. Kwani unatufanyanga hivi sympathy?
Nimesema hivi kama ingekuwa Chebo Boskani angeenda vacation.
Ah, sasa hapo kuna pale amemkanyaga ai.
Boskani is hustler.
Huyu mama naenda huyu.
Nimemkanyaga wapi? So umejua nyinyi ndio mnasipiku kugonganisha watu hata zime.
Unatusi mtu amekusaidia.
Nimesema kama ingekuwa Chebo Boscan anga tangu nijue Boscan kwa hii TikTok hajaienda back. Hajai toka kwa ile kona yake.
Na wewe uko na uhakika gani Chebo ndo alipeleka Boskari vacation?
Si gift hapa Chebo Boscan alipata pesa wake ya kwenda vacation. Boscan alikuwa conman huko Facebook 2 years ago.
Lakini wanaume mpewe tu kamisi na katakundu tu.
Ndio nasema Boscan 2 years ago alikuwa conman. Alikuwa con watu na jina ya Sari.
Huyu ni Diamond wa Kenya na ni gift ama ni Diamond mwingine?
Huyu Diamond ile fietu aliokota chokora ingine akapeleka kwao.
Wewe mbona hujaenda vacation na hizo gifts zenye zote umepewa na watu? Mbona hujaenda vacation?
Kwani lazima nikutangazie naenda vacation?
Eh, wewe ukianza kutaja sijui Chebo. Yaani hawa mama
Hujawahi hata toka Kenya wewe.
Mbona nikutangazie naenda vacation?
Simba.
Hujawahi toka Kenya.
Mbona nikutangazie?
Ni birthday ya mtoto wako, ni birthday ya mtoto wako na huwezi toa mtoto wako hapa hata umpeleke mpaka Mombasa.
Mtoto wangu wacha nikwambie Jennifer, mtoto wangu kwanza walikuwa waterfront waka have fun, walikuwa nakatiwa.
Unakuja tu kwa Tito watu wakubaie kitu unawaambia ni birthday ya mtoto wangu.
Ngoja. Ngoja Jennifer, mimi let me tell Jennifer, me I don't post a lot of stuff kwa hii app. I post whatever I want you to know.
Lakini ukiona gift amefly kwako ni birthday ya mtoto wako, baadaye hata you create time with your kid na bibi yako, unakuja kuambia kila mtu ni birthday ya
Ngoja, ngoja.
Bati wacha nikuulize kusema ukweli Malisafi, wacha niuze huyu Jennifer.
mtoto wako akubaie kitu.
Jennifer, wewe kusema ukweli
We nani Joffrey. Na by the way wataki kushinda ukiambia mamangu atakufa. Mamako anaweza kufa mbele ya mamangu.
Wewe wacha nikuambie, nitakuambia.
Sawa? Kivo
I will tell you.
is something that you cannot wish somebody.
I will tell you. Malisafi, wacha nikuulize. Huyu mama akiwa na depression zake, wafanyikazi kuwalipa 6,000, anaanza kuwapigia kelele.
Nimekwambia. No, wewe ulienda jana ukaanza kunitusi hadi Malisafi alikukanya.
Geoffrey, hebu nikuulize, mbona mnaongeza lipstick naona mnakaa warembo?
Hadi Malisafi alikukanya. Akakwambia achana mama ya mama za wenyewe.
Kwani hii ni lipstick gani?
Kama ni kulitusi tulisuni tukane mimi. Kwani mamangu anakuwa amekukosea nini hata ujui mamangu ji muona hadi kwa kamera?
Mimi msiniambie kitu yoyote, mlikuja kwa hii TikTok, simutoke kama mtaki tusiwe wazazi wenu.
Hello Margaret.
Mimi nishaitukana mamako.
Margaret. Pia ulipewa lipstick because nashangaa kina Jennifer Nyakwar ameanza kuwa warembo hapa kwa app.
Mimi sitaki kujua, mtusi mkitusi shida yenu. Halo.
Hata mimi siwezi wishia adui yangu kifo.
Margaret,
Siwezi. Hata mimi Tofisi siwezi kutukania kifo.
Margaret walipeana mlipewa mpaka nini lipstick.
Sijawahi.
Mimi nakuuliza, kwa nini ulikuwa unasautia mfanyikazi wako usiku saa 9?
Hiyo inakuhusu aje?
Ati alinde mtoto.
Mambo ya nyumba yangu haikuhusu.
Unamlipa 6,000 na unataka alinde mtoto mpaka saa 9 usiku.
Mambo ya bibi yangu. Ah, no, mambo ya mamangu inakuhusu nini wewe?
Watu kama mko na depression, mnapigia wafanyikazi saa 9 usiku ati walinde watoto. Kusema kweli, si wewe ndio unapiga kelele kwa nyumba?
Wacha nikwambie, mimi siishingi hiyo nyumba yako kama hiyo yako unatoka hapo unaenda pale. Sawa? Mimi siishingi nyumba kama hiyo yako.
Hiyo ni majuu. Hiyo ni majuu.
Ulisikia nyumba yangu ilikuwa Ulisikia nyumba yangu ilikuwa inalipa pesa ngapi kwa 40?
Hiyo ni majuu.
Lakini mimi Lakini ngojeni, mimi
Ulisikia nyumba yangu kwa 4 TV ilikuwa inalipa pesa ngapi?
Hiyo ni
nawaambia,
40,000.
majuu.
mimi nawaambia usisautie wakazi in front of camera.
Hiyo ni majuu. Kwani nyumba yangu ni pesa ngapi na hii nyumba?
It's not nice.
Nimekuambia nyumba yangu si kama hiyo yako, unatoka hapo unafika hapo.
Huyu ni mjinga, muulize hii nyumba nalipa pesa ngapi? Hata hiyo 4000 ni cheap kwangu.
Nimekuambia sasa. Tafuta nyumba za 40,000 Kenya uone vile zinatoshana.
Nonsense.
Ndio uongee.
Huko ni Kenya. Kwani mimi kirani Kenya unafikiria nyumba nakaa?
Yeah. Ndio maana nimekuambia nikiwa nimekaa hapa nikipiga kelele, siesikia mwenyako huko mpaka kila kitu ikuwe silent.
Sasa wacha nikwambie nyumba yangu ya hii Germany nalipa more than 60 67,000 Kenya shillings.
Wewe unataka wewe unataka unakuanga na issue na mimi wewe kutoka kitambo.
Unasikia? Mimi usinilete nothing else.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.